Mimi jina langu naitwa Jofrey Kirenga, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi inayoitwa The Southern Agricultural Growth Corridor of Tanzania, na nichukue nafasi hii kuwakaribisheni wote katika uwanja huu wa Nane Nane hapa Dodoma Nzuguni. Bila shaka mmeona mwaka huu mambo ni bambam kabisa, mtaona miundombinu mipya, lakini kuna mambo mapya vile vile. Sasa baadhi ya watu pengine watakuwa wanajiuliza avocado au parachichi ni nini? Hapa kuna mfano wa hili tunda. Hili ndio tunda ambalo linazalishwa hapa nchini kuanzia mikoa ya Iringa, Njombe, Ruvuma, hayo ni maeneo maarufu, lakini sasa hivi inakwenda mpaka mkoa wa Kigoma, Morogoro na vile vile tunakwenda mpaka Sumbawanga na Rukwa. Arusha, Kilimanjaro pia wanazalisha, na mbali ya uzalishaji vile vile tumeanza kuongeza thamani. Haya ni mafuta ya avocado ambayo yanasindikwa na Watanzania hapa hapa. Usindikaji kama huu unafanyika mikoani, kwa mfano kama huyu anasindika na kiwanda chake pale Iringa, na mojawapo wasindikaji hao wataongea hapa, mtaweza kuelewa kama hii inaitwa Nzalakado, lakini huyu ni kiwanda cha binti mdogo kabisa hapa Tanzania ambaye yeye ana process mafuta ya avocado. Sasa ndani ya ubia wa SAGCOT tumekuwa tukizungumzia masuala ya uwekezaji, na bila shaka mmekuwa mnaona juhudi ambazo zinafanywa na serikali, hasa kazi ambayo Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa akifanya kuvutia uwekezaji. Sasa wakulima wetu hawa wanahitaji huduma mbalimbali kusudi hili zao likitoka liende sokoni likiwa katika ubora unaotakiwa. Huduma za chakula barafu, wanunuzi, wasindikaji. Kwa hiyo tuna wawekezaji kutoka nje ambao wanatoa huduma hiyo. Kuna wazalishaji wa miche vile vile, miche bora kabisa ya parachichi ambayo inakupatia tija ambayo ni kubwa. Sasa nitoshe tu kusema kwamba leo tumewaleta Watanzania na vile vile wabia waliowekeza hapa ambao ni mabingwa wa zao hili duniani. Sasa katika SAGCOT tumekuwa tunasema zimewekezwa sasa hivi karibu dola bilioni 1.3. Huu ni mfano wa lile linalofanyika kwenye zao moja katika mazao 12 tunayofanyia kazi, na hili ni zao la parachichi. Sasa
Mimi naitwa Beno Mgaya, nafanya kazi na Lusitu Agribusiness chini ya mwavuli wa SAGCOT. Sisi tunafanya kazi katika mikoa 9: Ruvuma, Njombe, Mbeya, Rukwa, Kigoma, Morogoro na hapa Dodoma. Kazi yetu kubwa tunayoifanya ni kuangalia, kwa sababu zao la parachichi ili kuweza kuzalisha ilikuwa inahitaji watu wenye fedha, lakini sasa tumeingia hata kwenye kaya zile ambazo maskini, kaya za ambazo hazijiwezi kabisa, na ndivyo sisi tulivyokutwa huko Njombe tukiwa kwenye kaya hizo maskini. Kwa hiyo sasa tulivyokuwa tumeibuliwa sisi, na sisi tumeibuka kwenda kuwaibua wenzetu, kuona kwamba inawezekana, kwa sababu wengi ilikuwa inashindikana. Zao la parachichi liweze kuzalisha kwa eka moja inahitajika uwe na milioni 1.5 mpaka milioni 2 kwa eka, kuanzia uandaaji wa miche, mashimo, mbolea na kila kitu.
Kwa majina naitwa Lipita Mtimila, ni meneja wa kampuni ya Afrifarm. Afrifarm ni moja ya kampuni chini ya mwamvuli wa Asas Group of Companies tuliyopo Iringa. Kwenye maonyesho haya ya Nane Nane mwaka 2024, Afrifarm tumekuja na ubunifu wa kuwaleta pamoja wadau wa mnyororo wa thamani wa zao la parachichi ili tuweze kuzungumza fursa zilizoko kwenye zao la parachichi nchini Tanzania.